To Friday naweza spend almost like kitu kama 40K on alcohol. Yeah, then weekend sasa naweza enda huko my
Comment mingi zitakuwa huyo msi approve history sijui nini kama ameunda do. After this atanitumia video, tuta screen record. Mentor wako ni nani?
I think my mom.
Kama
Ni my mom. But when it comes to binary na sina mentor mimi. Juu mimi ni from grass to grace hivyo tu nilijisikia niko sawa. Ah, juu kama ni gari niko nayo like, alafu tena kitu inanipenga that ni I'm still young, so kujenga naye mimi, so unajua mimi hujiambianga like nikianzanga, by the way, nikianzanga nayo like nikianzanga nayo story niliuza bot actually, but kuuza bot si kuosha mtu juu mse unataka bot yangu, si mi naye nakwambia ni 5K, wewe unanitumia pesa yako, mi nakupea bot hivyo tu, nisha deliver, umelipa na nika deliver. So hiyo watu walikuwa na hiyo mentality ya unajua ndo nasema like nishaoshana ni mtu amenitumia do, then alikuwa anataka bot fulani, so mtu anadhani nikimpea hiyo bot nayo hivyo ndo ashakuwa successful in binary. Anaenda tu kurun kwanza, ilikuwa message on women. Unapata mtu ameenda kurun bot hivi kidogo, anaanza kukupigia simu, unajua nirudishie pesa yangu, hiyo bot ulinipea. So hiyo time nilikuwa napiga block juu I gave you the bot. So I think hizo ndo nishayoshana.
unajua nyinyi mkiuzia watu bot mnasemanga hii bot tu ukiekelea tu hivi within one hour wallahi umerudisha do zenye umebuy bot, umefanya nini?
Ile inaitwa the marketing strategy. Yeah.
So talking about this bot zenye ulikuwa unauza, ulikuwa unazitoa wapi? Ni ulikuwa unazitengeneza ama ulikuwa unazibuy kwa msee then unaziuza?
Azizi. Hiyo time naye nilikuwa na zero skills, kuunda bot hata sikuwa najua, but mambo ya town tu like unaenda tu una edit jina ya bot ya mtu na unaiweka Korean the Killer hivyo tu. Then unauzia mtu tu hivyo na maisha inasonga. Yeah, mimi nayo
Always Mnyama.
Iko fit.
Okay, umetrade, umejua kuna bot, umeanza kuzitumia. Zilianza kukuletea profit ama kutrade manual ndio inakuletea profit sana?
Ah, hiyo time nikianzanga mimi naye nilikuwa natumia manual. Juu hiyo time bots zilikuwa zinauzwa expensive by the way. Na ilikuwa almost like $100.
Pesa ngapi hivi?
Alafu tena bots like zilikuwa zinakujanga na classes. Like ukilipia classes wanakuambia tena kuna hiyo bot hivyo. So mimi niko mi nimemaliza shule juzi, nitatoa wapi like $280, $180 ya classes na $100 ya bot. Ah, nikaanza tu hivyo hivyo tu kuingia chuom chuom hivi kutafuta mabots, edit, wewe uza, pata mali utapata capital. Na maisha ikasonga.
Okay, niko na swali moja. Leo Mnyama umetoa bot leo. After one week unasema kuna advanced bot. Mbona?
Hiyo time nayo by the hiyo time nayo ilikuwa tu kuengage kupata more clients wa kuuzia. Una like maybe hiyo time juu my bot inaitwa SV, so SV0 hadi SV4 niliuzanga zote. So hiyo kufuata hiyo my SV in series ilikuwa like at least inipe dose more hivyo tu. Mtu akisikia umesikia bot ya Mkorean inaitwa hivi, Mkorean unauza ngapi? 7K. In a day maybe nipate clients karibu 10 hivi. Yeah. Kidogo nishachukua iPhone, kidogo nishaenda coast kidogo hivyo. So yeah, hapo ndo mambo ilikuwa tu hivyo, yeah.
So guys, najua mko TikTok live. Hii interview itakuwa the Pluto Bulletin. Yeah, naona mko live kwa Mnyama. Naona mmeingia around mnaenda mia. So kama unataka kuwatch hii interview uende the Pluto Bulletin. Tuna record hapa. Yeah, tuna interview Always Mnyama. Tujue kama huyu msee alikuwa kama kitambo, saa hii kama ana make hela za real. Yeah, tuko hapa. So, ume make do crazy amount. Then when someone have money zinamsumbua kwa mfuko. Ulianza kuspend kwa mademu ama kwa marafiki ama sherehe?
For me like nimespend pesa kwa marafiki more than madem. Yeah. Nile tu unajua mimi naye ni ile time mimi naye nikilewa naye si feelingi like sijisikiangi tu, I do what I want hivyo tu. So most of my money yenye nimespend mingi I think ni kwa pombe, yeah. Pombe. Yeah.
Okay. This year crazy amount of money yenye ume lose ni how much?
Yeah, okay. This year ama this month
This year inaweza kuwa this month ama last month.
yote, oh, then my huge amount nishai lose
Crazy amount yenye ume lose.
9000 USD.
9000 ni kama how much money hivi?
1.2 around hapo, 1.2, 1.1.
Sio ni a land in Kamulu na huko Joska.
As in ile tu usha like si ati niliblow, sikublow, like Deriv wali unverify account yangu. Yeah, wali unverify account yangu. So waki unverify your account, huwezi withdraw your cash, inalokiwa.
Ama ni venye boti yako ili hang ukitrade.
Ah, zizi si kwenda loss ile ati nimepiga loss. No, wali unverify. So kwa Deriv huwezi toa hiyo time after wame unverify na lock cash yako, huwezi withdraw do zako hadi uverify. So ukiverify hivyo, ukijaribu ukijaribu, which I had to reach out to my friends, wakajaribu hadi account ikakuwa banned hivyo tu permanently. So siku sasa nilipoteza do ati nilikuwa na run bot, hapana, sikwenda loss, but walichukua, yani I think ni kitu kama hiyo, walichukua illegally, maybe something to do with the source.
Okay, crazy amount of money yenye ume earn this year. Siku moja tu unaingia tu na unafinya tu unasikia boom. Hey, unashinda. Oh, Always Mnyama bana. Ni pesa kama ngapi hivi?
Around 676K.
676. Hiyo ni kama mita ngapi? Mita moja na
676, 676K, yani Kenya shillings yani. Yeah.
Oh, after umepata si ulikimbia Mombasa kuchukua kagari hivi?
Azi, nilikuwa nishazoea actually, mimi nishazoea. Nilichill tu hivyo tu, mimi nilipiga tu sherehe juu mimi hupiganga sherehe daily, so niko tu just normal tu, maisha inaendelea. Juu hiyo si pesa yangu ya kwanza kuiona, so nilichill tu hivyo, yeah.
Okay, talking about sherehe. Kweli per day kweli una spending how much or how much amount of money hivi?
Baada ya ma weekend, unajua weekend ndio mimi spending mostly.
Per day?
But Monday to Friday, maybe Monday to Friday naweza spend almost like kitu kama 40K on alcohol. Yeah, then weekend sasa naweza enda huko my juu mimi ni msee wa machel, mimi ni those expensive one, but iko sawa.
So tuseme hiyo 40K unakunywa peke yako ama uko na mabesti?
Yeah.
Ama ukiingia kwa club unasema watu wote wapatiwe bia.
Like ah, zi. Like mimi kunyanga tu na dem yangu hivyo tu, but mi huzichukuanga kwa nyumba tu, sichukuanga kwa nyumba, but kuna ile time like tunakwanga na like tuko mbogi sasa, hapo ndo bili inapanda hiyo ya
Yeah. So guys, naona bado mko live hapa. Kama unataka kusikiliza hii interview, naona comment section ni mingi sana. Tuko live Always Mnyama on TikTok. So guys, enda ufuatilie hii interview, The Pluto Bulletin, utaipata hapa. Utaipata hapo vizuri sana. So umesema uki have money unaenda una spend. What if, do you think about buying some asset ama investing after umepata pesa kwa trade?
hapo kwa kubuy kwa asset nayo. For me, like I feel like at the moment mi niko sawa. Juu kama ni gari niko nayo, like alafu tena kitu inanipenga that ni I'm still young, so kujenga naye mimi, so unajua mimi hujiambianga like nikifika 21 hivi ndo nitaanza kufikiria, but now at my 20s let me do it, ndo nikifika 21 nianze sasa ku like okay, nijijue mi ni nani, what hivyo tu. Yeah, you get me. So
Okay. Me, I believe like every person akiwa na pesa ni buy land, ni buy nyumba ama ni buy gari. So far uko na gari ngapi hivi?
at the moment I'm just owning a one car, but ingine nayo iko pending, unfinished. Sijasema like si yangu, but ni ile haijakuwa that much process, so logbook iko kwa jina yangu, but gari moja logbook iko kwa jina yangu, so naweza sema tu niko na gari moja juu hiyo ingine haiko kwa jina yangu.
Juu leo nimeona umeingia na Mark X then nakuonanga na Audi hapo.
Yeah, Audi ni ya the nearest friend hapo jirani. That's why na maana nakwambia like ni unprocessed hivyo tu, logbook bado.
So your dream car ni kama gani hivi?
Yangu. My dream car ni Mercedes. Ilikuwa Audi but it just shifted. That's why like hiyo ndo project ya next year hivi. Maybe April ni gift. I think so on my birthday. Yeah.
So mapenzi nakupeleka aje? About money unaweza teka anyone. So uko na bado mchumba mmoja ama unakula hapo unaenda pengine?
For me nayo hapo nayo inaweza acha pending, but whenever you have money you can do what you want. Yeah, you can do the old ladies what wote unaweza fanya wote, but it's very risky in case kama mtu kama like for me it's risky juu mi sijui intention za mtu, maybe mtu ametumwa na mtu fulani, so kwangu it's very risky. That's why like mi watu nime like maybe mtu nimemjua from kitambo, but Just too random tumepatana na wewe hivi hivi na hivi, hapana, haiwezi. Yeah.
So outside here, can you give someone advice, umwambie kuwa binary trader is a trader like another business, aingie tu?
For me, like about binary nayo, in case kama you huwezi fanya the market analysis, then hiyo ni aviator ama ni gambling. Kama huwezi fanya the market analysis, it's part of hiyo nayo unafanya gambling hivyo. But the moment unakaa chini, take your 15 minutes, angalia venye market inaenda, just look at the trend hivyo tu, venye soko inaenda hivyo tu. Then after a while you are good to proceed. Then toka hapo, ingia, pata profits, don't be greedy, exit the market, mambo inakuwa sawa. But mahali unapata wase wengi blow account ni ile time mtu amepata $10, lakini kuna kale kashetani kanakwambia si unaweza fika $20 hivi ama $12 ama ushafika $99, alafu kale kashetani kanakwambia si unaweza fika $100, then kidogo naye kujaribu kufika $100, ma losses zinaanza kuingia, zinaanza kukuja hivyo tu. So you get a person may end up in blowing that account hivyo.
So guys, naona mko wengi kwa hii live ya nani, Always Mnyama. Hii interview itakuwa the Pluto Bulletin. Make sure umefika hapo umewatch, kwa sababu this is a crazy interview yenye nimefanyia I think binary traders so far. So nikuulize. Okay, unajua ukiwa na pesa bila kusaidia family members si jambo la kawaida. So far umesaidia watu wa familia yako?
Mimi, yeah, they are good. Mimi nishawasaidia, niliwashift kwa place walikuwa wanaishi, yeah. Like nimewasaidia. Yeah, from gadgets, kila kitu hivyo.
So the basic knowledge, like mtu mwenye anataka kujoin, tuseme kama sahi kuwa binary trader, basic anafaa tu ajue knowledge kama gani hivyo?
For me now, in case you're just new to binary, like just focus with the less risk markets. Don't rush. Usikuja hapa naye na ati nataka kujua matches na bado wewe mchanga, no. Anza na over zero, differs kidogo over one, graduate over two, like pole pole tu ukipanda upstairs hivyo tu. Hivyo ndo mimi nilianza, by the way. Yeah.
Okay, talking about mentor. Huku nje watu wanasema wako na mentor, sijui mimi naangalianga huyo msee, naangalianga huyo msee. Wewe mentor wako ni nani?
I think my mom.
Kama
Eh, ni my mom. But when it comes to binary na sina mentor mimi. Juu mimi ni from grass to grace hivyo tu nilijisukuma. Eh, hakuna mtu alikuwa willing kunisaidia juu kila mtu alikuwa anataka pesa.
What ushai trade nao wase, unajua sahii kuna matrader wengi wa Binance trader. Ushai kuwa nao, like tuseme mmekaa pahali mna trade tu pamoja in real time?
Yeah, tushaika hivyo. Tota juzi naye tukiwa huko nini Kakamega, we did it hivyo. Yeah. Tushaingia hiyo maboot camp za kunini hivyo. Yeah.
So guys, I think tumeongelea most of the thing like mnafaa. So nikitaka kujua kutrade nafaa ni kureach out aje? Kuko na online classes, physical ama ni ku DM tu?
For me now ukini DM na hapo itakuwa ina juu actually niko na that a lot of messages, of which many I don't reply. The only thing now ukini DM sahi, hata kama ni sahi, itakupea the outline ya group. That's why I do communicate, juu na communicate na watu wengi almost 5K, then channel 17K hivyo. So like for the classes I do, like nafanyanga twice in a month ama once in a month. Do they are free. I'm doing it for like ni charity, so I don't have to overdo it. So that's why like ni twice in a month ama ni once in a month hivyo. Yeah.
So najua comment mingi zitakuwa huyo msee approve history sijui nini kama ameunda do. After this atanitumia video, tuta screen record ni simu yake kwa sababu anatumia hii live, so tutaziweka hapo. So guys, kama unataka kuona like history ya huyo msee kutoka January hadi saa hii kama ana make crazy amount of money, uende hapo the Pluto Bulletin utaipata hapo. So nyinyi mko TikTok, tuhamie hii side nyingine, tuna rekodi hii side nyingine. Hebu ambie tuwapatie wapi?
The Pluto Bulletin ama.
Yeah, the Pluto Bulletin. Okay, this year 2025 imeenda kuisha. So ni dream gani ile kulikuwa nayo 2025?
For me 2025 ilikuwa, I think nice sija achieve what I wanted, but tunajaribu ingine tu next year hivyo tu, yeah. Kuna kitu ilikuwa nataka lakini bado.
Nini hiyo?
It's a C200. Yeah, but at the moment see that much possible, but tutaona venye hii mwezi tunaingia December venye, but December nayo I think sitaweza juu masherehe ni mingi December, so I'm sure unless January. That's why, but kosa I will try on January juu December na siwezi include juu masherehe itakuwa mingi.
Hapo watu wanasema watumie ka kitu bana, wakule kitu. Wako DM hapo watumie za mboga hivi.
It's okay, well and good. Mimi na sina issue nayo.
So guys, tulikuwa tunapiga naye story Always Mnyama. Namuonanga tu pale TikTok. Ameka tu hivi simu anasema wacha tu trade. Ati unakaza mkundu. Ati unapata pesa unakaza mkundu then mtu anakuitisha do.
But hivyo tu, that's why like for me nayo mimi situmiange msee do mimi. Yeah.
But leo tutatumia watu watatu ama wanne hivi tu. Watu wenye wata comment kwa The Pluto Bulletin.
Oh,
Mwenye ata comment hapo niliona hii live kwa Mnyama nikakuja hapa. Wenye wata comment hivyo utawatumia kitu. Courtesy of me.
okay, but nakutumia kwa namba yako then utumie juu private namba yangu sitaki leak tena. Yeah.
So guys, anatoa za mboga. Nyi mko online TikTok, make sure like umeshift The Pluto Bulletin. So guys, I think like kufikia hapa kuna swali lingine sijakuuliza. I don't think, but kama kuna ingine nitasoma comment section zenye mtakuwa mmeandika hapo, then next time nitamtafuta. You know guys, me nikisema kufuatilia mtu nitampata. So guys, nilikuwa napiga naye story the Always Mnyama. Anatesa sana TikTok, gari anawaambia full margin. Huh? We jaribu, utaenda ushago. Make sure akikwambia full margin unamwambia hivi akufunze the strategy. Juu siwezi kuwa na bot, tuseme niko na bot yenye unatumia then imeingia full margin, but kuna ile knowledge inafaa kuwa, kwa sababu kuna blue, sijui kuna red, kuna 10 point something ati ukiona hivyo. Hebu kwanza niambie kuna 10 point something then.
Like the digit yenye iko na percentage kubwa hiyo inakwanga na green bar, inakwanga na ka arc hivi chini yake. Then the digit with the lowest percentage inakwanga na red bar. Then the second in terms of percentage iko na blue bar. Then the second least iko na yellow bar.
So guys, hakuna kitu mimi naelewa. So kama wewe ni Binance binary trader, fika huko. Yeah, atakwambia. So guys, we are out. I don't think like yeah, nitakuwa nakuletea exclusive interview kuanzia forex trader, Binance trader, online vitu zenye zinaappear, exclusive interview. Next time nitakuwa nafanya na forex trader because lazima tu balance the equation. Tukihave the Binance side, forex trader. This guess, nani nitakuletea forex trader? Inaweza kuwa ni msee ule wenyu wa kipindi, inaweza kuwa ni msee mdogo, but do you know us as the Pluto Bulletin tutakuletea msee mkubwa mwenye uamini tunaweza mleta hapa. Na tutakuwa tuna I think kupiga interview ni vizuri kwa sababu watu watajua huyo msee ni real ama ni genuine, si ndio?
Yeah, exactly.
Kuliko unajificha ficha like hutaki kuappear kwa interview.
As if for me nayo, me I'm not a scammer. That's why like sifichangi sura yangu. Kama ni interview I'll be there. Kama ni maswali hivyo tu. I do talk facts.
Okay. Angalia kamera uniambie ni nani next unataka nimlete kwa interview anafanyanga binary trader tujue kama ni scammer ama mention nani unaona like tukimleta kwa interview atueleze vizuri.
Oh, binary, oh, binary. For me naye, which person can I pick? Hapo naye ni ngumu kidogo.
Ah, mention tu mmoja mwenyewe rafiki yako unajua.
Rafiki yangu
Ama msee mwenye unajua like huyu msee anakaa, wacha tumlete. Anaweza kuwa ni
mwenye like unajua naye kuna marafiki like mwenye una ako na watu watashuku like ni scammer ama tu bora tu ni hivyo.
kuna ule mtu like wanashukwa na kwa scammer but amesha make it.
Au mwenye anashukiwa hivi.
Eh, ni scammer.
Ah, okay. Ah, useme ni scammer.
Ah, si scammer, like watu wanashuku tu.
Unajua kusema
But wewe unajua si scammer but watu wanashuku.
oh me okay. Aha. Mwenye si scammer na mwenye watu wanashuku na mimi najua vizuri si scammer. Mwenye atapia. Unajua naye kuna watu like najua hawezi apia.
Hapo wanasema Dora Printer. Unaona kama Dora Printer anaweza kuja.
Ah, hawezi kuja. Huyo hawezi kuja.
But si uso wake si ilioneshana.
Uso yake ilishali. But hata si nilishaona kitambo. Like which person? Mwenye watu wanamshuku. Ama tu just a random guy tu.
Sawa, sawa, taja nani?
Just okay. Mr. Duke. Mr.
Rafiki yako. Juu unammention rafiki yako. Ah, mimi nataka ongea.
Okay.
Nataka huyo ni rafiki yako.
Okay, who me the guy?
Sami boy.
Sami boy na siku hizi nafanyi boy alitoroka boy na unajua ilikuwa boy.
Afanye baina.
Yeah. Which one? Wait after.
Anasema Frozi. Frozi anafanyanga nini? Binary.
Flosi naye amemix mbili, amemix mbili.
Aha.
Ako binary na forex at the same time. Ah, Sam Carlos.
Sam?
Sam Carlos. Yeah, Sam Carlos anaitwa Hit and Run Awesome.
Guys, mnaonaje Sam Carlos? Hit and run. Sio anaosha na anaenda ama?
Yes. Ah, zi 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 zi.
Hit and run ina means aje?
Like ni mse tu storyline ya mse iko that much well amazing yani. Yeah, see, but hiyo like hiyo ni strategy, like una like ni one run tu hivyo tu ya ni strategy, si ati una anakugonga ati anakutoka, hapana, ni strategy hiyo.
So na kuna swali moja nataka kuuliza. Ushaijaribu kutrade forex?
Nishaijaribu forex but nayo nataka patience na mimi nayo uaminingi patience ni jina mtu naye siwezi kawia.
So pia forex ni legit.
Forex ni legit iko sawa but kungojea market yao kwanza kama ikiconsolidate nayo hapo nayo mimi sinanga chills. Imagine maybe nataka kwenda sherehe alafu ati nangojea ati ipande. Ya, heri binary tu bot inakurania upate recovery yako, toka nje utembea zako zako hivyo tu.
So guys, hii interview nilikuwa napiga na Always Mnyama on the Pluto Bulletin. Yeah, na ametupatia behind yeye kuwa Always Mnyama amepitia wapi kuanzia introduction, adventure into binary trading hadi saa hii. So guys, make sure umesubscribe, tell your friend to tell your friend. Hapa ndipo kama unasikia kama kuna forex trader ama nani nani, ni DM tu hapo, mimi nitampata, imagine nitampata. So guys, we are out.